Ya madhara tuliyoyapata, kwa sababu yale madhara ya mtoto yamesababisha mpaka miili ipate madhara, lakini hatimaye unageuziwa kesi na kuzungushwa mahakamani.
Ya, nilipoiona video hii ya mama huyu ambaye pia ni mtu ambaye ni mzazi wangu, iliniumiza sana kiwango ambacho nilijiuliza maswali mengi kuhusiana na watu ambao tunakuwa nao katika jamii zetu na wanakuwa ni viongozi kwa namna moja au nyingine. Maumivu, machozi na vilio kama hivi ni mambo ambayo wanakuwa wanayaona au hawayaoni. Kama wanayaona, tuwaweke kwenye kundi gani? Kwamba ni makatili kiwango ambacho kilio kama hiki kinakuwa ni kitu ambacho wanaweza wakakipuuza, au tuwaweke kwenye kundi gani? Kwamba yani wako kwenye kundi gani hasa, hawajasikia, hawajaona, au wanakaa kwenye kundi gani hasa? Nisome andiko hapa katika kitabu cha Mathayo ambalo Yesu alikuwa anaongea jambo kuhusiana na vile ambavyo tunatakiwa kuishi. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 12, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Najua ni kweli kwamba swala la kilio hiki cha huyu mke Mbarikiwa na namna nyingine nyingi ambazo wamelia zinaweza zikawa ni kama hazijasikika, lakini nataka niongee tena. Najua si kana kwamba sauti yangu ni kubwa kiwango cha kusikika na wenye mamlaka mbalimbali, lakini nataka niongee tena. Niongee tena kwako Mheshimiwa Rais, wewe ni mwanamke, huyu ni mwanamke mwenzako. Hebu ona anavyolia kwa uchungu, ona anavyoongea kwa uchungu, ona maumivu yake. Hii namna anayoongea kiukweli si namna ambayo unaweza kusema tu ni ya kupuuzwa. Hapana, mimi naamini ikiwa Mheshimiwa Rais unaweza ukapuuza vilio kama hivi na mkawa tu ni watu ambao mnaendelea tu na miradi, ufunguzi wa miradi na vitu vingine vingi kama hivyo. Najua miradi ni kitu cha muhimu, lakini what if ingetokea ni mtoto wako ameuawa, tufanye hata kama ni taarifa ambazo hazina uhakika, lakini kwa nini usingezifuatilia kwa ukaribu? Kwa sababu sasa kwa kada ambavyo kinakuwa ni kitu ambacho mtu analia, anasumbuliwa mahakamani. Mimi naamini kwa hapa tulipofika sasa, mahakama haina jibu la moja kwa moja la kueleweka kuhusiana na mwanamke huyu na mume wake, yani kuhusiana na mchungaji Mbarikiwa na mke wake na mauaji yaliyotendeka kwa mtoto wao. Mahakama haina jibu lililonyooka, isipokuwa naamini kama serikali ingeamua kuangalia mateso, vilio hivi na ingeamua kusimama upande wa haki na utu na ubinadamu, ingeshughulika na mateso na vilio hivi. Lakini jambo ambalo naongea ni lile ambalo pia Nabii Yeremia kwa neno la Bwana alitumwa kwenda kuambia wafalme wa Israeli kwamba katika pindo za nguo zenu zimeonekana damu za roho zao maskini wasio na hatia, lakini ninyi mmekana kwamba sisi hatukuhusika. Mimi ninao uhakika kwamba kwa vyovyote vile viko vifo vya watu. Wako watu kweli wanakufa kwa sababu Mungu anakuwa ni kama amewatoa, lakini kwa asilimia kubwa vipo vifo vya watu ambavyo mauaji yake mko watu mnajua, mko watu mko kwenye system mnajua, mko watu mnajua kwa namna moja au nyingine, mnajua kwamba nani alitumwa aende wapi akafanye nini, kifo fulani kilitokea.
Nani alitumwa aende wapi, akachukue dawa gani, akampe daktari gani, akamwambie daktari gani afanye nini, ilichomwa sindano gani. Mko watu mnajua, mko watu mnajua, na fahamuni neno hili kwamba damu za watu hao zitatakwa pamoja nanyi. Mko watu mnajua, na mnajua kabisa kwamba damu ya mtu fulani, yani damu ya mtu fulani ilivyomwagika mwagika, ni kweli tuko nataka tumkomeshe, ni kweli tuko nataka tumtulize, ni kweli tuko nataka aache kukemea maovu na mabaya tunayofanya. Lakini neno moja jueni ni kwamba damu zao zitatakwa pamoja nanyi hukumuni, zitatakwa tu, iwe mtataka au iwe mtataka, lakini damu zao zitatakwa, mtake mstake. Hasa kwenye mazingira kama hayo, kwa nini sasa kusiwe na namna ya ninyi kufikiria kwamba okay, hata kama damu zao zitatakwa, lakini tusiendelee kuwaumiza hao walioko. Sasa imagine tayari mtu mmeua mtoto wake, tayari mtu bado tena. Haya, hapo alipo, kwa mfano mwanamke huyu ni mamangu, hapo alipo tayari afya yake haiko vizuri, yani ukimwangalia hata vizuri anavyoshuka hapo kwenye gari anaongea, hiyo sura yake inaonyesha ina uchungu, ina maumivu fulani. Sasa nakuwa najiuliza kwamba hivi tunakuwa tunaongozwa na mashetani wa kiwango gani? Tunakuwa tunaongozwa na watu ambao wana roho mbaya ya kiwango gani? Haya, mko watu kwa mfano akina Spika Tulia hapo. Okay. Vyovyote vile mnaweza mkaishia sijui kututeka, kutupotezea Katavi. Haya, fanyeni mnaotaka. Lakini mko watu kama akina Spika Tulia hapo. Kuwa mbunge ni kuwa mtu ambaye unatetea watu, lakini mara kadhaa tumeongea juu yako Spika Tulia. Wewe toka mchungaji Mbarikiwa hajafungwa kesi ya kwanza, maoni yaliletwa ofisini kwako, ulishawahi kuletewa barua na mchungaji Mbarikiwa mwenyewe kwamba jamani, tunahangaikia usajili wa kanisa lakini tunaminywa haki yetu hatupati. Wewe mpaka siku moja walikuletea maoni kwenye mkutano wa hadhara, ukajibu ukasema nitalishughulikia kwa kinywa chako, kwa kinywa chako ukasema nitalishughulikia. Mpaka leo wewe mtu wa Mungu hujafanya hatua yoyote ile. Mateso, machozi yote yanaendelea kwenye maisha yao, unayajua, ila hakuna hatua uliyochukulia. Hivi kwa nini tusikuingize rais wa mabunge kwenye miongoni mwa viongozi makatili kuwahi kutokea? Yaani tuache mengine yote ambayo yanaweza akawa yanaendelea, sijui hayo mengine hayo tufanye kama yapo ya chini ya pazia, hayo tufanye ya uongo, hizo ni taarifa za uongo. Turudi kwenye haya ya wazi sasa. Turudi kwenye haya ya wazi kwamba hata kama wewe hauna hiyo power, hauna hiyo nguvu, japo wewe ndio spika wa bunge, ni rais wa mabunge duniani, hauna hiyo power, can't you do anything? Hauwezi ukafanya chochote. Mbona tunasikia kuna watu sijui ni Songea unawajengea nyumba. Sisi we are not in need of house. Tuko na haja ya namna ya sisi kuishi kama binadamu. Tunadai ubinadamu wetu, hatuhitaji nyumba. Nyumba tunazo, yaani hatuna haja kabisa ya nyumba. Tunadai ubinadamu. Ubinadamu wetu tunaodai unapita nyumba. Ubinadamu wetu tunaodai unapita vitu vya maisha haya. Tunadai damu ambazo Yeremia anaandika katika Yeremia 2:34 kwamba tena katika pindo za nguo zenu zimeonekana damu za roho zao maskini wasio na hatia. Ndizo ambazo sisi tunadai. Sasa nachokuwa nauliza mimi, unakuwaje kiongozi halafu huwezi hata kutetea haki ya uhai wa watu? Unakuwaje kiongozi? Hivi kwa nini tusikuingize kwenye miongoni mwa viongozi makatili kuwahi kutokea? Kwa nini tusikuingize? Hivi ni kweli unakuwa hujasikia vilio, machozi, malalamiko, uchungu wa mwanamke kama huyu, namna ambavyo anaumia, namna ambavyo analia, namna ambavyo unaona kabisa kwamba kweli ni mtu alitakiwa asikilizwe, ni mtu maumivu yake, uchungu wake, na unaona ni uchungu, ni uchungu Ambao umefika mbali sana, kwa sababu vyovyote vile uwe ni wewe ni mwanamke, una mtoto mmoja, mtoto mwenyewe naye alikuwa wa kike, ulipendana naye sana, mlishibana, alafu unaenda mahali watu wanaendesha kesi, wanaanza kuuliza tena mtoto mtoto, unakuwa unamkumbusha huyu mtu mbali sana, na ndo aina ya uchungu, maumivu alionayo mwanamke huyu. Mimi nashindwa kutumia lugha nzuri kuongea, lakini kama ingekuweko lugha nzuri ya kuongea kiukweli, yani kama ningekuwa na ile mamlaka moja kwa moja ya kuwaadhibu na kuwapa tu funzo fulani ninyi mnaojiita viongozi, maumivu, mateso kama haya hamwezi kuyaangalia. Mi kwa kweli mnaniumiza sana, mnaniumiza sana. Nashindwa tu kutumia lugha nzuri, lakini inakuwaje unakuwa kiongozi? Haya, unaona hivyo, we ni kiongozi wa nini? Unaongoza nini? Unaongoza nini watu kama hawa? Unashindwa kusikia vilio vyao, hata ukisikia unashindwa kufanyia kazi. Wewe unaongoza nini? Unaongoza nini? Eti labda kama spika wa bunge, wewe rais wa mabunge na mbunge wa Mbeya, unaongoza nini kama vilio vya watu kama hawa huwezi kuvisikia? Mheshimiwa Rais Samia, unaongoza nini sasa kama tufanye vilio vya watu kama hao hujavisikia kweli? Au ndio mmeupgrade ukatili mlionao, umeshafika level sasa ya watu kuwa wanauawa na nyie mnanyamaza kimya? Ukatili wenu umefika level hiyo. Liweko moja basi tunajua kwamba sasa mmeshakuwa wakatili, wauaji na mnaofumbia macho vitendo vya umwagaji damu kama hivi, kwa sababu ni vitendo ambavyo Said Hussein Masalha alikiri mwenyewe, ila mwisho yote kesi zinafunguliwa, wazazi kama hao wananyanyaswa, wanateswa, wanaumizwa na vitu kama hivi, na hakuna ambaye anachukua hatua yoyote. Je, mmefikia level za ukatili wa kufumbia macho vitendo vya umwagaji damu kama hivi, au hamuoni, au imekakaaje hapo? Niishie hapa, lakini mimi niseme tu jambo moja kwamba katika pindo za nguo zenu watawala zimeonekana damu za roho zao maskini wasio na hatia. Yameonekana maumivu ya mwanamke huyu, yameonekana maumivu ya mwanaume huyu, yameonekana maumivu ya watu ambao ndugu zao wametekwa kama akina Sativa. Polisi wanaonekana hawana hatia, hakuna yeyote anayeonekana kwamba alitakiwa kujibia jambo kama hilo, ila akina Sativa walitekwa, walipigwa, wakapigwa na risasi ya mdomoni. Sisi mnaweza kusema taarifa za uongo, na akina Sativa nao zilikuwa ni taarifa za uongo au zilikuwa ni taarifa za namna gani? Anyway, niseme tu kwamba Bwana atavileta hukumuni vitu vyote. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maumivu ya mwanamke huyu, mwanaume huyu ni lazima au ni jambo jema sana yangeangaliwa, kwa kuwa hata kama mkiyapuuza, jueni jambo hili ya kwamba yatawarudia tu. Iwe mtakuwa kwenye utawala, yatawarudia tu. Iwe mtatoka kwenye utawala, yatawarudia tu, asema Bwana wa majeshi. Amen.